Kwa sasa mtazamaji, wacha tuangazie yanayogonga vichwa vya habari katika maeneo tofauti ya humu nchini. Baadhi ya waliokuwa wakiwania viti vya uwakilishi wadi katika kaunti ya Kiambu wamejitokeza kutoa lalama zao kuhusu jinsi uchaguzi wa Agosti 9 ulivyoendeshwa, na wakiongozwa na wagombeaji wa wadi ya Kamenu mjini Thika wameibua madai kuwa kulikuwa na usiri na ujanja mwingi kutoka kwa wapinzani wao kiasi cha wao kutopata hata kuingia debeni. Aidha, wanadai kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini haikuonyesha usawa na haki katika usimamizi wa kura katika wadi hiyo iliyo na wapiga kura zaidi ya 55,000.
Kilio chetu ni kwamba tulikuwa compromised. We are not given a chance yenye constitution imetupea ya kuwa represented by our agents. Because, for example, if I may say, one of my agents or most of my agents walikatazwa kuingia because they did not have photocopies. Photocopies of IDs, photocopies of oath of secrecy, and photocopies of the letters that I give them. In the constitution or what we know, the IEBC requirements, tulihitajika kupeana original ID, original letter na original oath of secrecy. Where did the photocopies come from?
Hakuwezekani kuwa kuna katika polling station kwa kila class kuna kuwa na mwenye anaongoza na 200 kama zimefuatana 200 200 200 katika kila darasa. Haiwezekani hivyo. Lazima kuwe kuna kitu imefanyika katika hiyo masaa ya kutoka saa 12 mpaka saa 2 asubuhi ndio watu wetu wakubaliwa kuingia. Kuna kitu ilifanywa, kuna hiyo head count ya 200. Kila class iko na 200 and above kwa huyo mshindi mwenye tumeambiwa ni mshindi.
Niko hapa mimi kusema kama chief agent, huu uchaguzi sababu haukuwa wa haki na kweli, mimi ningeomba uwe uchaguzi wa kurudiwa, na kwa sababu hata kutoka juu kiti cha MCA kwenda juu sitasema ama sitapeana malalamizi ya viti za juu kwa sababu mi sikuwa huko, but vile ninaona ikiwa hiki cha chini hakikuwa na haki, hata zile zingine za juu kwenda juu hadi kwa president hakuna kitu tutasema ilikuwa na haki.
Na basi.